Kwamba jana Jumapili tarehe 22 Mei 2022 Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi imekutana jijini Dodoma chini ya mwenyekiti wake wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Samia Suluhu Hassan, kikao ambacho kilifanyika hapa hapa katika jiji la Dodoma. Sasa pamoja na mambo mengine, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi ilipokea na kujadili masuala mbalimbali ya kitaifa ikiwemo hatua mbalimbali zinazochukuliwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Samia Suluhu Hassan katika kujenga maridhiano ya kisiasa nchini lakini na kwa Watanzania kwa ujumla. Kamati Kuu kwa ujumla wake imempongeza na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Ndugu Samia Suluhu Hassan kwa hatua kadhaa alizochukua na anazoendelea kuchukua, ikiwemo kukutana na kufanya mazungumzo na makundi mbalimbali ya kijamii, ikiwa ni mojawapo ya njia muhimu ya kujenga maridhiano, amani, haki na umoja wa kitaifa ndani ya nchi yetu. Lakini Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi imetambua pia na kuridhishwa na dhamira ya dhati kabisa ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ya kufanya maridhiano miongoni mwa Watanzania katika nyanja na makundi mbalimbali vikiwemo vyama vya siasa, ikiwa ni kuzingatia utekelezaji na kuendeleza urithi tulioachiwa na waasisi wetu wa taifa hili, ikiwa ni tunu na msingi imara wa kujenga taifa letu leo na kesho, ili hatimaye vizazi vinavyokuja viweze kurithi taifa lililo jema na lililo imara. Kwenye hilo, Chama cha Mapinduzi kinatambua mazingira na mahitaji ya hali ya kisiasa ya kijamii ndani ya taifa letu sasa hivi. Hivyo chama kimeona kwamba hiyo ni dhamira ya dhati ya kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika kuongeza juhudi za kujenga maridhiano na kuimarisha demokrasia nchini. Lakini Chama cha Mapinduzi kinatambua kuwa hatua muhimu na sehemu moja wapo ya kufanikiwa kwenye taifa letu ni hii ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameianzisha na ya maridhiano na majadiliano, na mwendelezo wa hili ni utekelezaji ambao Watanzania wataweza kunufaika kwa njia moja ama nyingine, hasa katika kuimarisha misingi ya utawala bora, lakini hasa katika misingi ya kuimarisha utoaji wa huduma za kijamii, kiuchumi, lakini pia na kisiasa. Wote tunafahamu kwamba tokea tumemaliza uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, Chama cha Mapinduzi ndicho kimepewa dhamana ya kuunda serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuwaletea Watanzania maendeleo kama ambavyo tuliahidi kupitia ilani ya uchaguzi wa chama chetu. Baada ya kushinda uchaguzi, kazi kubwa iliyoko mbele yetu ni kujenga jamii yenye ari na uhuru wa kujieleza, kuishi mahali popote kwa amani, lakini vile vile kushiriki katika masuala ya kisiasa kwa kuzingatia maadili na sheria za nchi yetu. Kwenye hilo, chama kinatambua na kuamini kuwa umuhimu wa kuelimisha wananchi na kutambua haki zao na kutumia fursa zilizopo za kujiendeleza kwa kuzingatia matakwa ya misingi ya katiba na sheria za nchi, bila kusahau umuhimu wa amani, usalama, utawala wa sheria na utulivu wa kisiasa ni kazi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu Chama cha Mapinduzi, nilisema na nimekuwa nikisema kwamba ndiko chama kiongozi ndani ya nchi yetu na ndio chama kikomavu katika siasa za nchi yetu. Hivyo Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa iliyokutana jana imempongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji wa imani yake hiyo aliyoionyesha kwa jamii, ikiwemo vikao vya hivi karibuni kama ambavyo nimesema kati yake na viongozi wa vyama vya siasa. Wote tumekuwa mashahidi. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekutana na baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa akiwemo mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Mzee Juma Duni, mwenyekiti wa chama cha CUF Profesa Ibrahim Lipumba. Lakini na hivi juzi tu wote mmeona kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekutana na mwenyekiti wa chama cha Chadema Demokrasia na Maendeleo, Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe, kikao ambacho kilifanyika pale Ikulu jijini Chamwino jijini Dodoma. Yote hayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni katika kutekeleza nia yake na dhamira yake ya kuliunganisha taifa la Watanzania. Na niseme tu vikao vyote hivyo ni mwanzo mzuri wa kuendeleza maridhiano ya kisiasa, lakini majadiliano, mapatano na hatimaye kuwa na taifa lenye afya bora, lenye umoja, amani na mshikamano, kama ambavyo nimesema, ikiwa ni kurithi, lakini vile vile kuendeleza tunu tulizoachiwa na waasisi wetu. Chama cha Mapinduzi kikiwa na dhamana ya kutoa uongozi na kuongoza serikali na nchi yetu, kipo tayari kuendelea na mjadala ama mijadala yenye lengo la kuendeleza na kuimarisha demokrasia endelevu kwa maslahi mapana ya taifa letu, lakini na wananchi kwa ujumla. Hivyo.